Wakafa, salatu wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo nawaletea mada inasema anza na dua hii kwa matatizo yote utakayokuwa nayo. Anza na dua hii kwa shida yoyote utakayokuwa nayo. Jana tulifundisha dua ya watu kuacha vilevi, eh? Ukitaka ndugu yako aache kilevi fulani, soma dua fulani, kutoa maelekezo. Leo naleta mada hiyo kwamba ukikutwa na shida yoyote, anza na dua. Anza na dua hii ukikutwa na shida yoyote. Ni vitu muhimu sana na darasa kuvizingatia ili tukaribie uchamungu. Kukaribia uchamungu ni kuhudumu na vitu kama hivi. Ukifundishwa jambo litumie kwenye matendo yako. Wallahi kila utakachokuwa unakifanya kitakuwa na mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi tunakosea sana kuanza, yani mwanzo wa jambo, mwanzo wa shida yako uweze ukaanza na dua. Wengi tunaanza na akili zetu, juhudi zetu, tukikwama ndio tunarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah anapenda pale anapokutaini pale pale unaanza na nani? Sasa leo naleta dua ambayo ni na mazoea, tumeizoea. Hii ni dua ya Nabii Ibrahim katika moto. Nabii Ibrahim alikokewa moto, si ndio? Achomwe moto, akafungwa kamba, akatupwa katika moto, moto ambao waandaaji tu hawakuwa karibu nao, yani moto uliwashwa kwa mbali, yani moto wa kuwasha zile kuni ulitupwa, ulirushwa, haukuchomwa wakati mtu yupo, haukuunguzwa wakati mtu yupo. Kwa hiyo namna gani moto ulivyokuwa mkali, sawa. Lakini Nabii Ibrahim alisoma dua hii ambayo nakuja kuifundisha. Dua ina mazoea, tumeizoea, lakini mimi na yeye naifundisha katika kuanza nayo. Nabii Ibrahim hakuyumba, yuko ndani ya moto, moto unakwenda kuwashwa. Wanakuja malaika wa upepo, anamwambia ni mimi nikusaidie, nimetuma nizimishe huu moto. Anamwambia hapana, siwezi nikakueleza shida zangu mimi. Malaika wa maji anasema nilete mvua mara moja tu hapa sha maji ya moto uzimike. Ibrahimu anasema hapana, shida zangu siwezi nikakwambia wewe, shida zangu mimi namueleza Allah. Nabii Ibrahim pale pale akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ndio dua nawafundisha kwanza nayo hiyo, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Si vibaya ukisema hasbia Allahu wa ni'mal wakil. Hasibuna na maana wengi, sawa. Hasibia wewe mwenyewe mmoja. Kwa hiyo lakini ukitamka kwa hivyo sio vibaya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kama nimemaliza nifundishe tafsiri alafu nieleze sasa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ni dua ya kuanza nayo katika mtihani wowote. Yaani ukiwa na jambo lolote anza tu na maneno hayo, hasbunallahu wa ni'mal wakil, bi maana mtoshelezaji ni Allah, au mtoshelezaji wetu ni Allah, au mtoshelezaji wangu ni Allah. Wa ni'mal wakil, na ni mlinzi bora wa mambo, yani ndio mlinzi bora wa mambo, yani yeye ni mtegemezi, yani yeye ndio wakili, yani ndio wakili wa mambo yote. Sisi tumezoea duniani tunakuwa na mawakili wale waliosomea sheria, wanakuangalia mteja wangu hivi na hivi, si ndio? Sasa Allah ni wakili wa mambo yote, yani ukimtegemea yeye, bi maana ukimtanguliza yeye anakuwa ni wakili wako, sawa. Kwa hiyo hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu, anza na neno hilo kwa shida yako yoyote. Wewe ni mtumishi, umekutwa na barua fulani au umeambiwa mambo fulani, kuna vitu bwana umekosea, anakuita mkuu wako wa idara, amesema hivi na hivi na hivi, amesema hivi na hivi, wewe anza hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sasa nyinyi watumishi bwana, wacha kubabaika.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Unasema mara moja tu, japo watu wanachuoni mfundisha sema mara nyingi, sema mara nyingi, sio vibaya. Hata ukawa unaenda ofisini kwenye jambo hilo, sasa unakaa unasema maneno hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallah, kwa kwamba Allah ndio mtoshelezaji wako, ndiye atakutosha juu ya hilo jambo ambalo unakwenda kulikabili. Wewe ni mwanandoa, mwanamume anasumbua hivi na hivi, kuna kitu umemkosea, kuna kipindi mnatukosea kabisa nyinyi wake zetu. Unajua kabisa hapa nimefanya maamuzi ambayo nimemkosea mume wangu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lakini sio yale makosa ya makusudi bwana. Wakati mwingine mna makosa ya makusudi makusudi kabisa ya kishetani. Sasa nyinyi ambao mko darasa lakini bado hambadiliki na darasa hili, mimi nawashangaa. Mna makosa ya makusudi kabisa kabisa. Yaani unaweza kukosea jambo ukawa unakwenda sehemu yoyote ile kwa kulazimishwa, umetaka wewe kwa maamrisho yako, si ndio? Kwa amri yako. Unajua mume wangu shakataa, lakini wakati mwingine unalazimisha unaenda. Wewe ukienda hivyo unajua unapata laanati ya malaikati hatta tarjia, maneno ya Mtume salama, unakuwa unapata laana mpaka utakaporudi. Ukimaliza siku tatu, ukimaliza wiki, ukimaliza wiki mbili, umekwenda kwa makosa hayo, hayo makosa ya makusudi. Kuna makosa ya bahati mbaya, sawa? Lakini wengi mnafanya makosa ya makusudi. Mwanaume kishakataa jambo fulani, wewe unalazimisha unalifanya. Alafu unasema nitasoma, nitasema tu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hapana. Hiyo dua iendane kwa jambo ambalo umelikosea bahati mbaya tu, sio yale ya makusudi. Kwa hiyo la bahati mbaya, wallahi ukitanguliza hilo neno hasbunallahu wa ni'mal wakil, yani huyo jamaa atakuja mpole kweli kweli, kwa sababu wakati unasema yale maneno Allah anamweka sawa. Muda ule ule Allah anamweka sawa. Sasa utarajia atakuja amefoka, atakuja amefanya hivi, unakuta ndio unaona hala, hili jambo nimelisema, kumbe Mungu see, unaona. Kwa ni vitu ambavyo lazima tudumu sana na kusema maneno haya, tuseme inshallah. Yani dua ya kwanza nayo ni hiyo hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa ni'mal wakil. Umekosea vyovyote utakavyokuwa umekosea. Nyinyi watoto kadhalika, umemkosea baba, umemkosea mama, leo huko sijui itakuwaje. Makosa yale ya bahati mbaya kabisa yale. Sema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni dua muhimu. Tatizo lolote, kuna jambo lako lolote limeharibika, nyinyi wafanya biashara, kuna shoti, kuna hivi imeingia, Albert sijui imeingiaje, sijui tajiri yangu atafanyaje. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sawa? Hiyo hayo ndio mambo ambayo waumini wacha Mungu ndio waishi nayo. Hasa nyinyi wana darasa. Sio tunafundisha dua mnaziacha hapa, mnakosea. Usiache hapa dua. Itumie katika matendo yako. Sawa? Una kitu kimeharibika ghafla, una ajali nini, yani kitu kimetokea ghafla, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuna jambo umepewa, umeitwa polisi, Mara nyingi mtu akipata sama cha polisi au mahakamani sana paniki sana, Na hii tena yani ukiona tu hasbunallahu wa ni'mal wakil, yani wakati unasema maneno yale Allah kisharekebisha mambo rahisi kweli kweli. Kwa sababu Allah anatuona tunapopata majanga, tunaanza na nani? Ndio tunaona leo tunapigwa pigwa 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 na majanga mbalimbali, lakini kwa sababu ya kutokudumu na hizi dua. Nadhani mimi napenda sana kuwakumbusha vitu ambavyo vinawajenga. Sasa hivi Kibara Islamic Centre tunasoma sana dua za tukiona mawingu, nadhani wengi, si ndio? Au hamsomi bwana? Si mnaona tunapata mvua ambazo ni nzuri. Yaani utaona kabisa kuna wingu linakuja, lakini unaona limeyeyuka. Lakini mimi wanajua tu jamaa au tayari wana darasa wameshaongea na Mola wao, Hayo ndio maisha ndio tuishi. Alhamdulillah. Takbir. Kwa hiyo sasa haya ni hii dua ni dua muhimu kabisa, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Katika jambo lolote unahisi hapo nishamkosea bosi. Bosi nishamkosea. Kuna makosa kweli tunakosea. Sasa unafanyaje? Hasbunallahu wa ni'mal. Unaisema, ukisema mara moja kwa ikhlasi tu. Ibrahim alisema mara moja tu. Wakati anasema vile Allah anamwamrisha moto ya naru kuni barda wa salama ala Ibrahim, moto kuwa baridi na amani kwa Ibrahim. Yani kukataa malaika. Sasa wewe fikiria malaika, sisi tunavyoamini na utukufu na daraja zao, lakini Ibrahim anakataa. Hebu fikiria hao walikuwa watu wa sampuli gani, Alikuwa ni ndio maana yule jamaa alizaa manabii. Yaani yule Mungu alishamwandaa.
Yaani wewe malaika anakuja anasema nikusaidie, anasema wewe hamna. Wewe ni kiumbe bana. Anakuja mwingine anasema wewe hamna. Wewe kiumbe tu bana. Alafu pale pale anamwambia hasbunallahu wa ni'mal wakil, Mungu ndio mtoshelezaji wangu na Mungu ndio wakili wangu. Yaani ndio wakili wa mambo yangu, ndio mlinzi wa mambo yangu. Anamaliza hivyo, Mungu anamwamrisha moto kuwa baridi na amani kwa Ibrahim. Takbir. Kwa hiyo haya maneno ambayo manabii waliyatumia sisi ndio tudumu nayo. Na utaona manabii wote kila aliyepata jambo janga alianza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo utahangaika, utapiga kelele hivi na hivi, jameni sasa mimi haiwezekani hiyo. Baadaye paka mtu akushike mkono tu, Mungu yupo bwana. Wewe una wasiwasi, kimwambie Mungu, kweli. Hapana. Kwa hiyo nadhani tudumu sana sana na kuanza na dua hii. Ukiweza, ukiwa na jambo lako sasa lingine, sasa lile la una jambo lako sasa unataka liwe Mungu akufanyie, sawa. Hiyo wanachuoni pia wamefundisha, unaweza kusoma mara nyingi nyingi dua hii. Unaweza kujitengea mwenyewe, nasoma mara 100, nasoma 1000, nasoma 500. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel, hasbunallahu wa ni'mal wakeel, hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hapo sasa una jambo lako. Lakini mimi sijafundisha hayo, mimi nimekuja kufundisha uanze na jambo gani kwa shida yoyote. Hili ndio jambo la kuanza nalo. Wakati tuko hapa ninatoa kisa kingine pia, walikuja wale wa Pakistani, wale tablighi walikuja hapa wakati fulani, wako na kijana wao hapa, wakaja maskari kwamba wanataka wageni. Wakati huo kuna fukuto lile la nini, ilikuwa nini? Mama mauaji, kulikuwa na vitu mambo ya uchinjaji yalileta rabsha fulani, mara watu wanaona, ukiona mtu ana ndevu tu sasa hawa nadhani ni wale wale. Wakaja mabwana hapa, watu wa tablighi hao, watu wa da'wa tunao hapa msikitini wanatoa da'wa hapa. Wakaja maskari hapa, bwana hao wageni bwana tunahitaji kule hivi na hivi na hivi na hivi. Basi nikawapa taarifa hapo. Wakati nawapa taarifa, yule kijana wao alikuwa anaongoza, akawaeleza Kihindi, akamwambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini alichokisema yule kijana alisema hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wote wale Wahindi wakakubaliana na hiyo dua wakaondoka. Wallahi lazimu kufika pale mambo yalikwisha rahisi kweli kweli. Takbir. Rahisi kweli kweli. Lakini pale ishakuja defender, hawa lazima waondoke. Lakini kilichotokea wakasema tu kwamba hawa basi wageni hawa waendeleze mambo ya dini, lakini kesho basi tunaomba waje kule tujiridhishe vibali vyao na nini na hivi na hivi na hivi. Lakini ilikuwa figisu tu, imepigwa simu kutoka hapo hapo, jamaa wale wenye midomo ya samaki hao wakapiga simu huko kwamba wamekuja watu hapo na nini, inawezekana hawa watu wakaja. Kulikuwa na vitu na vitu na rabsha rabsha katika nchi, kulikuwa na vitu fulani hivi vya kuna mambo tu yalizuka hivi mara kule Zanzibar kule na kutokea mauaji, sijui padri, sijui mchungaji hivi na hivi, kuna vitu vilijitokeza tokeza. Sasa hofu ikawa kubwa sana, lakini wale jamaa walirudi hapa tukaendeleza dawa. Lakini hasbunallahu wa ni'mal wakil, alisema yule kijana wakati namwambia tu kwamba maaskari wanasema wanawataka hao wakajiridhisha vibali vyao, alisema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kwa hiyo unaona wale watu wamejengeka hivyo. Lakini muumini yoyote ukijengeka hivyo, kila jambo lako lazima liwe jepesi. Tuseme inshallah. Kwa hiyo tujitahidi tahidi sana kuanza na mambo haya. Sawa Waislamu? Anzeni na mambo haya. Lakini nyinyi akina mama sasa, wale ambao mnakosea ume zenu makusudi bana, mnapata dhambi. Hiyo dhambi sijui unaifutaje? Kwa nyinyi wana darasa, yaani unafanya dhambi kabisa, unajua hapa mume akishakataa jambo fulani nikilifanya ni kosa, lakini sasa potelea mbali, mimi nitafanya tu. Hapana, mnakosea, unapata dhambi unakokwenda mpaka utakaporudi. Siku zote utakazokaa huko unapata laana ya Allah, laanati ya Allah, malaika wote wanakulaani. Sasa ukifanya dhambi ya hivyo unasema nitasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, nitasoma tu hiyo. Hapana. Hapana, unaweza ukasoma dua nyingi sana zisikusaidie, lakini kwa sababu ya wewe mwenyewe namna gani umekosea. Mimi nasemea sasa yale dharuba zile za ghafla, pata wito mahakamani hivi na hivi, hapo nishakosea hiki leo nitasema nini?
Hapa hii taji bosi nimeshakosea, hii nitafanya vitu kama hivyo vya haraka haraka. Anza tu na hasbunallah. Pata barua ya polisi, mahakama, umeitwa mahakamani, hasbunallah wa ni'mal wakil. Sio vibaya ukiwa una neno unalisema hilo neno mahakamani. Yaani ukifika mahakama yote imekuwa upande wako. Yaani ukisimama tu, shehe unasemaje? Mwalimu, wewe nani? Mwalimu. Mwalimu, vipi unasemaje? Hivi na hivi. Unaona hakimu, vipi? Yaani unaona tu kabisa roho yako inatulia. Yaani Mungu kisha waeleza huyu mimi ndio msimamizi wake. Yaani huyu ameshanitaka mimi niwe msimamizi wake. Kwa hiyo huyu anachokisema ni cha ukweli. Yaani Allah ameshawashawishi wote, baraza lile lote limeshakuwa kwako, lakini kwa sababu wewe ulipopata wito tu ukaanza. Lakini sio yale makosa ya makusudi pia. Jirani yako unamchukulia shamba lake, unamkatia miti yake, unafanya makusudi tu. Hapana. Iwe yale ni makosa kwamba nimesingiziwa jambo, naletewa samasi mahakamani, mimi sijafanya jambo hili. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Umemaliza. Umemaliza. Yaani ukiambiwa kuleta ushahidi, wewe mwenyewe tu labda tu basi. Lakini ukiambiwa kuleta ushahidi, utafute shahidi pia wa kweli, maana katika Uislamu hutaki kusema urongo, sawa? Wataktumu alhaqa wa antum ta'lamun. Mungu anasema msifiche ukweli aliyakuwa nyinyi mnajua. Kwa hiyo utapeleka ushahidi wa kweli na wewe ukaseme tu ukweli, basi Allah atakuwa amekusimamia katika jambo lako. Tuseme inshallah. Kwa hiyo tujitahidi sana, hasbi Allahu au hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah tuwezeshe na tudumu na tabia hii ya kumtanguliza Mungu kuwa kama ni wakili wetu. Tuseme inshallah. Na Allah atuwezeshe kuyafikia haya. Tuseme amina. Wa ma alaina ila albalagh almubin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.